Mzee huyo alikuwa akiokota vipande vya dhahabu vilivyokuwa vimetapakaa. Alipookota kipande cha mwisho, kwa siri alikaza jiwe mkononi mwake. Ghafla, afisa aliwaamuru askari wampige risasi. Mzee huyo alilitupa haraka jiwe hilo kwenye bomu la ardhini na kusababisha mlipuko mkubwa papo hapo. Afisa aliwaamuru askari wake wafyatue risasi mbele bila kuchelewa, lakini bila kutarajia, mzee huyo aliinua sufuria ya chuma na kuzuia risasi zote. Hata Captain America angevutiwa. Afisa alidhani kuwa mzee huyo alikuwa ameuawa, hivyo akawaamuru askari wake waache kufyatua risasi na kumtuma askari mmoja kwenda kukagua. Lakini kabla askari huyo hajamkaribia, bomu la ardhini lilirushwa juu na kulipuka papo hapo. Kisha afisa akawatuma askari wengine wawili wamzingire kutoka pande zote mbili, lakini hawakuishi hata sekunde 3. Baada ya kuona hayo, afisa aliwalazimisha wafungwa wawili wanawake watembee mbele ili wasafishe njia yenye mabomu ya ardhini kwa ajili yake. Wakati huo, mzee huyo alikuwa tayari ametoroka. Alijificha chini ya gari, akatumia mkanda wake kama kifaa cha kukaza jeraha ili kuzuia damu, kisha akajichimbua risasi iliyokuwa mwilini mwake kwa nguvu. Maumivu makali yalikuwa karibu yamsababishe azimie. Maadui walipowasili wakiwa na mbwa wa kijeshi, mzee huyo alikusanya haraka dhahabu na kujificha tena chini ya gari. Askari hawakumwona, lakini mbwa walinusa harufu ya damu. Mzee huyo alitambaa haraka chini ya jipi ya adui, akakata tanki la mafuta na kuyaacha yamwagike mwilini mwake. Lakini hali ikawa mbaya zaidi. Mbwa walinusa harufu ya petroli na kuanza kubweka kwa nguvu. Askari wakaanza kufanya upekuzi. Mzee huyo alitumia nafasi hiyo kukimbilia mtoni, lakini mbwa walimfuata tena. Mfyatuaji risasi wa mbali akampiga risasi mguuni. Mbwa waliendelea kumkimbiza, lakini mzee huyo kwa utulivu aliwasha kiberiti na kuuchoma moto mwili wake wote. Mbwa waliogopa moto huo, jambo lililompa nafasi ya kurukia mtoni. Askari walimfyatulia risasi mfululizo, lakini bado alifanikiwa kuzama majini. Akiwa amebeba dhahabu nzito mgongoni, alizama hadi chini ya mto na kutoweka kabisa. Hakuna hata mmoja wa maadui aliyeweza kuogelea, hivyo hawakuwa na njia ya kumfuata. Baada ya nusu saa, mzee huyo aliibuka juu ya maji akihemahema kwa nguvu. Lakini mara tu alipoinua kichwa chake, yule mfyatuaji risasi akafyatua tena. Damu ikaanza kuenea mara moja juu ya maji ya mto. Afisa akamtuma mzamiaji ashuke kwenda kuichukua dhahabu, lakini mara tu alipofika chini ya maji, mzee huyo akamkata koo na kuchukua vifaa vyake vya kupumulia. Askari walijawa na hofu, lakini bado afisa aliwaamuru askari wengine washuke. Sekunde 2 tu baadaye, maji ya mto yakageuka mekundu kwa damu tena. Askari walipoteza kabisa ujasiri wao na kuanza kurudi nyuma. Wakati wa vurugu hizo, askari mmoja hata aliuliwa kwa bahati mbaya na wenzake wenyewe. Mfyatuaji risasi alianza kufyatua kwa bunduki nzito ya mashine, lakini safari hii mzee huyo alitumia mwili wa askari wa adui kama ngao na akafanikiwa kutoroka.